Wanasema 10 bila break.
10 bila break.
10, 10, 10 bila break. Hiyo ndio sasa hiyo the latest.
10 bila break.
10 bila break ndio wanasema.
Labda ukisimama sasa hivi, Mungu akiweza kusaidia uweze kupita, utasimama tena MP?
Of course, why not? Kama nimefanya kazi mzuri na watu wanasema Arama already wamesema Arama, wamesema 10.
Kwa ile miaka 20. 10 bila break.
10 bila break. So it means now they are talking up to 2027. So who am I to say no?
Kwa hivyo unaenda 20
Already what 32. Yes, already they have said. Wamesema 10 bila break.
Bila break.
So mimi ni nani nikataa?
Na ukimaliza hiyo 10?
No, si watasema ingine tena, tutaanza pengine. Tutatafuta njia ingine. Watatafuta ingine. So raia ndio wanatafuta. Maybe wataanza tena, tano. Unajua that's how things go. Lakini raia ndio wanapiga kura. Kama wameona unafanyia kazi mzuri, watakurudisha hiyo 10 tena waongeze ingine. You never know. Ikifika siku hiyo wanasensa another kusema maneno ngine.
Labda hutaki kuenda juu, labda useneta, ugavana na pia labda kurudi kule nyumbani Nyamira.
Hapana, mimi siwezi kurudi Nyamira. Unajua watu wengi hawajui that mimi vitu zangu zote ziko hapa. I've invested everything in Nakuru County. I don't think I will go back to my home. Huku watu hata hawanijui. So utaenda kusimama kura uanze kujenga nyumba, sina nyumba, nyumba zangu ziko hapa, utaanza kuanzia wapi? Mimi ni mtu ya hapa, tutamalizania hapa. Tenda mema, enda zako. So mimi nitakaa tu hapa. Lakini if people tell me that wanataka nipande niende juu, bado nitapanda tuende kutafuta ma certificate kama ile ya Sakaja. You never know, maybe we don't have those certificates. So usianze, ndio nasema you never know.
Iko ama hakuna?
Huwezi kujua certificate yangu iko wapi mpaka siku ile nikisimama pengine ukute ni kama ya Sakaja. So we must also think about it.
Mtazamaji, karibu ndani ya Manoti TV 2022. Tunasema ni Sema na Manoti 2022, ndani ya sehemu ya pili, naye Mheshimiwa Samwel Arama, mbunge wa Nakuru Magharibi mjini. Na katika sehemu hii ya pili tutakuwa tunazungumzia masuala ya siasa peke yake. Karibu Mheshimiwa Arama ndani ya Manoti 2022 sehemu ya pili. Na asante sana pia kwa kuweza kutenga muda wako.
Asante.
Unajua wewe ni mbunge sasa kwa term ya pili. Na kazi ya mbunge ni tatu. Kuna representation, legislation na oversight. Kwanza tuanze kule Nakuru ama hapa hivi Nakuru Town West. Kuna slogan ambayo inasema Arama tano fresh. Labda kwa nini Arama tano fresh?
I think ni watu walianza tu kusema Arama tano fresh kwa sababu walikuwa na maybe waliangalia wakaona wakisema miaka 15 itakuwa ni mingi sana. Unajua siku hizi ukianza hii maneno ya siasa sana, ukikaa watu wanakuita Mugabe. I think watu waliangalia ni raia walianza tu wakasema tunataka tumrudishe miaka ingine 5 fresh.
No.
And initially unajua walikuwa wananiita super MP kabla hiyo tano fresh haijaanza.
Ilikuwa super MP.
Kwa sababu ile maneno nimefanya ni mingi hapo. So wakakuwa wanasema hii ni mheshimiwa Arama anafanya vitu kama Matiang'i. Unajua hapo ndio ilianzia, wakasema ile Matiang'i hii ni kama ndugu yake anafanya vitu. You know I used to do many things. Mimi nasaidia watu sana. So hii tano fresh ni raia walianza wanasema kwa sababu wengine wanaangalia wanaona kusema miaka 15 ni mingi. So hiyo wameanza wanasema ni Arama tano fresh. Ukienda kila mahali siku hizi wanasema ni Arama tano fresh. Lakini ni raia tu ya Nakuru Town West walianza.
Lakini wewe kama mheshimiwa unaona labda hiyo tano fresh inafaa?
Yeah, inafaa sana. Actually wengine hata walikuwa wanapiga kelele wanasema kwa nini mnasema tano fresh, sema 10 fresh. Hata wengine wakasema 10 bila break. Iko ngine iko ngine imekuja.
10 bila break.
Wanasema ni miaka 10 bila break. So wanasema ati ile nimefanya 10, wanataka kunipatia ngine 10 bila break. So ni watu wanafikiria tu kwa sababu umefanya kazi mzuri. Na mimi naamini watu ya Nakuru Town West kusema ukweli wameona mimi nafanya kazi mzuri kwa sababu mimi ni mtu napatikana any other time they need me. When they have issues, good issues of maybe kama hiyo unasikia saa zingine wanasema polisi wanawasumbua, tuseme watu wamekufiwa, wakikuwa na kiwa watu wamefanya, I'm always available. So niona watu wanasema wanipatie miaka ingine 5, wengine wanasema 10, wengine wananiambia hapana, tunataka uende juu hata so mimi nikasema kama umesema namna hiyo lazima nifuate vile wanasema kwa sababu ndio wanapeana kura.
Uende juu.
So ndio naona saa zingine Hata nikitembea hapa town, by the way, hii town CBD, watu wananipenda sana. Nikitembea watu wanasema hii ni mtu anapatikana kusaidia watu yake. And you can see kwa sababu ya ile maneno tumefanya mazuri mengi, ndio naona watu wengine wanatransfer kura from everywhere, from across, kwa sababu kwetu kama ukitaka maneno ya bursary lazima ukue kura yako iko Nakuru Town West. So naona watu wengi wanasema kwa sababu napeana ile maneno ya form 1 nilisema pale, naona watu wanatoka tu wanajileta. Unlike unakuta watu wengine wanaenda kupeana pesa walete watu, mimi watu wanajileta tu, wanasema hii mtu anasaidia watu yake.
Labda sasa hivi umeongoza Nakuru West kwa miaka 10. Kuna yale mambo ambayo uliweza kuahidi wananchi wa Nakuru Town West. Unaona kama umeweza kutimiza labda percentage kiasi gani?
Yes, I've done. I think I've done up to 80 to 90%. Hakuna ile kitu sijafanya. Nilikuwa napeana pesa ya mwisho jana ya infrastructure ya kwenda kutengeneza hii maneno ya shule classrooms. Nimepeana hiyo pesa jana. So I think I've done up to 85%, let's say 85 to 90. Ile 10 sijafanya ni ile kidogo kidogo. I think I've done most of it. I can say it more than three quarters nimefanya.
Labda kwa hii tano fresh, labda unapanga kufanya nini ukiweza kuchaguliwa mbunge kwa muhula wa tatu?
Lakini unajua maneno ya kufanya maendeleo kwa constituents ni rahisi sana kwa mtu kama mimi sasa, kwa sababu mi najua ni wapi naenda. Unajua, najua ofisi zote because mi nimefanya lami. Yeah, I know where I'm going to get more lami, tarmac. Nimefanya maneno ya murraming, najua mahali nitaenda niende kupata pesa ya murraming, despite the fact that hii mabarabara yote most of them ni county, lakini mi najua mahali nitaenda niongee na gavana, vile tunaongea kila siku, nimwambie hapa nataka kuenda kuomba pesa niende niweke, najua mahali mi naenda. Stima nitajua nitaongeza, nitajua mahali naenda. So I think the problem which most people have, when I was newly elected I didn't know vile lami inapatikana. Na wakati hata nilikuwa na kampeni nilikuwa naambia watu utaleta lami, and like vile watu wengine wanasema hapa, it's not easy because you must put a budget in parliament. Now I know how to put a budget because si rahisi. Unajua watu wengi wanafikiria ati ukifika pale utaenda tu usimame pale uongee useme leta lami Nakuru Town West ikuje. There is a process and a big one because you must put iende mpaka treasury. Treasury waende wakupatie IFMIS because IFMIS ndio inafanya pesa yake ikuje kulipwa. So unakuta saa zingine a new member of parliament anaenda anakalia chini anaandika barua to the DG KeRRA or KURA or KeNHA, anaandika anasema, "I want the tarmac road in my," and you know you cannot tell you that I'm, si mimi naweka, hawezi kukuambia. Lakini mimi najua saa hivi you want to put the tarmac road in a constituency, you must start from parliament. First of all you put a budget, then you forward to treasury, uende upewe IFMIS number, sasa ndio urudi kwa PS, uende umweleze umwambie parliament nimeweka pesa fulani. And you know procurement you must put, if you want let's say 10 kilometers of road and there's a KeRRA road, approximately a kilometer is 50 million. Eh? So you must put 10%. So you must put 50 million so that you can be able to procure a road of 10 kilometers. So if you elect a new member of parliament, like the ones I'm seeing who are campaigning here, they can't know that. But they will tell you that we are going to bring tarmac roads. So the only ile mtu anaweza fanya kazi saa hii, having even wasted my first 5 years, that was when the, okay, I did a few, but you can see I did more things when I was elected the second time. I'm sure I will do more. Nitafanya mingi zaidi if I'm elected at the third time. And of course, if I'm elected the third time, I might not be willing maybe kwenda kuvie because I could want to go somewhere else again. I could want to go up or I leave because that will be enough. But I would do more development than what I did in my second term if I'm re-elected the third time, because I've known where how to go about these things. Even okay, I've even put some budgets in development at the national level. Nimeweka vitu zingine, so hizo ni kwenda kuactivate tu na siasa. You know, mimi nikiingia bunge namna hii from September Kazi imeanza.
Umeanza kazi.
And like if you elect somebody today, Yeye ataanza kuanzia wapi? Atajua hata wajui barabara Burasa iko wapi.
Wewe unajua jikoni mahali
Jikoni najua mahali jikoni iko. Na unajua then Unajua sasa most likely mtu anaenda kushinda kura, the way I'm seeing is Raila Amolo Odinga.
mpaka mahali.
He is my personal friend, ni mzee tunaheshimu, ananijua. I've hosted him here several times even before I used to be his member of parliament. So it would be easier for us to start off one on one. If the deputy president wins, is my friend, we will also start one on one. I will not be disadvantaged. I'm advantaged to be elected for the sake of what we are Nakuru Town West. Lakini hao ndio kuamua. So wakiamua waseme vile wanataka, sisi tuko.
Labda tuje kwa siasa za county. Nakuru Town West, Mheshimiwa Arama hajakuwa akielewana na wale ma MCA ambao wamechaguliwa. Hujakuwa ukifanya kazi nao kwa ukaribu. Kila mara umekuwa ukionekana na pia it's on record umekuwa amuendani pamoja. Amsemi lugha moja. Labda ni kwa nini?
I think hiyo ni watu wanasema. Me I work with the MCAs, we are in working terms. And unajua, remember the work of an MCA and a member of parliament is like day and night. So if an MCA says that anataka kufanya kazi yake ya MCA vile, because it's a county government, they are supposed to work closely with the county governor, not the member of parliament. But if he wants to work with me, I cannot say no. But this is a situation where an MCA says, yeah, anataka kufanya kazi yake kwa county government, and you know there's a definition ya kazi yake na yangu. So me, I have nothing. So the ones who yule anataka kufanya kazi na mimi is for his own benefit. Unajua kufanya kazi now, it's just like myself. I can decide and say I'm not working with the governor. But the disadvantages of not working with the governor, they are there because utaenda uweke stima Nakuru Town West yote, governor asemi wasilipe. So hiyo itakusaidia na nini? So if an MCA says doesn't want to work with me, mimi ndio natengeneza barabara ya lami. How does he benefit? Because kama ni kuweka barabara ya lami, kama inataka kwenda ng'ambo, nikipata an MCA is working with me, when I'm working to see maendeleo, naweza tembea na yeye niseme tumeweka na yeye. People atapata mileage. Ni kitu gani ile MCA anaweza fanya nipate mileage kwangu? Nothing, hakuna. So when you are clever, you work with the person who is on top of you. The person who is on top of me at the moment ni Lee Kinyanjui. So wakati ukiangalia, you must work with Lee Kinyanjui. Ukiweka stima ndio mwelezo mwambie lipa. Ukitaka kutengeneza barabara ya county, unajua watu wengi hawajuangi kama iko county government, county roads. Watu wana ukienda barabara ni mbaya, watasema iko mjumbe hapa, hawajawahi kusema iko gavana hapa. Unajua watu wako na ile mentality ya zamani. So what do you do? Enda tafuta gavana umweleze, umwambie tengeneza, hata nimepata pesa, wacha niweke murram hapa, kwa sababu wewe ndiye talima kama member of parliament. Ukiongea na yeye mzuri, you can even get hii KRP pesa hii boresha barabara, anaweza kuja kwako akuja akutengenezee, so that ndio jina yake ikuwe mzuri. Akuja kutembea, anakuja anasema tumekuja na mheshimiwa hapa. Kwa hivyo mimi MCA is up to them because my work and the work of an MCA is very different. So if they want to work with me, fine. If they don't want, but there is nothing that hatukuwa tunaongea, we talk. We talk with them.
Labda wanasema kule mtaani, Mheshimiwa Arama, tafuta kura zako. Kura wale MCA tunataka kuchagua sisi ndio tutachagua. Yule gavana tunataka yeye ndio tutachagua. Wewe tafuta kiti yako.
I think it is not right. Eh? I also need services from the MCA as a resident of Nakuru Town West.
Ndio maana wanasema chagueni huyu.
Itakuwa mbaya, Itakuwa mbaya mimi kusema ati Manoti can do better than Arama as an MCA because hata mimi niko na kura, sinaenda kupiga kura, I must also vote an MCA. So what would be the problem if I tell people that according to me this is the right MCA, tunataka tupigie MCA fulani, kwa sababu hata mimi niko na kura, niko na wafuasi yangu, so niko na usemo ya kusema ni nani. So hata MCA pia ako na usemo kusema wachague member of parliament ya aina gani. So ndio nakuta saa zingine kama if I've done very well, an MCA hawezi kwenda kusema atusichague Arama, ataona anapotea. Ndio naona MCAs wengi wanasema sisi tuko na Arama. You know, in my aspirants in Nakuru Town West, independent, call it independent, call it wale ya UDA, wadada wanasema sisi tunafanya kazi na Arama. Wao ask, utasikia kwa sababu sifa yangu iko.
Na mimi nikitaka sasa, kama saa hii mimi nasema tuchague Lee Kinyanjui. Kwa sababu gani? Hata mimi nishikilie hapo. For example, tuseme maneno ya hospitali, health sector, he has done very well. PGH is my constituency. So siwezi kuenda niambie watu ati hapana, msichague Lee Kinyanjui. Yuko watu wameona ile kazi amefanya. So lazima tuseme chague Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui pia ako na wafuasi in my constituency. Susan Kihika ako na wafuasi in my constituency, but I must be able to tell people that according to me, ile mtu nimeona amefanya kazi ile nimeona kwangu kama hiyo maneno ya hospitali ni kama na Lee Kinyanjui. Mimi sijaona ya huyo mwingine, maybe atakuja kufanya akikua, but at the moment as we talk, I think I must tell people that we vote in Lee Kinyanjui kulingana na ile maendeleo amefanya, and you know it's even very clear. Okay, it might be that hii maneno ngine imefanywa, lakini imefanywa east sana, but remember east and west is almost the same. Imagine hii masoko amejenga hapa, karibu three quarters of people are there, they come from Nakuru Town West, so they are enjoying the fruits of Lee Kinyanjui because hii masoko, that's where they are. Hii mastage ameweka hapa, watu ya Nakuru Town West wako hapo, so hatuwezi kusema ati Lee Kinyanjui amefanya maendeleo East peke yake, even if it's in East, lakini watu wanatumia bado ni West. You cannot differentiate Nakuru East and West. It's just one, actually it's just like one constituency. And in any case, mahali kama pale ametengeneza huku, unajua pale ni West, mahali ameweka hiyo matatu mahali zinabebea hapo.
Stage zote zote tatu.
Ziko Nakuru Town West. So I can say that we are benefited. And then again, if you come to issues of infrastructure, mahali barabara ameweka karami, lami ameweka kidogo kidogo hapa East. Don't forget that again, hata mimi nimeweka lami sana Nakuru Town West. And you know we always say that the government is one. We have, you know, this government is one under Uhuru Muigai Kenyatta. So you cannot duplicate. What I usually do, mimi huwanga natafuta Lee Kinyanjui. Namueleza, anasema Lee Kinyanjui hapa nataka kuweka, nimepata pesa ya lami, nikubalie niweke. Anasema basi hata mimi nilikuwa nataka kuweka, lakini kama unaweka wacha tuende kuweka kwingine. So we agree, we always talk like that and we have been in agreement. So kama ile stima inawekwa, nilikuwa namuita nasema nimepata pesa ya kuweka stima, utanikubalia niweke mingi ndio unilipia? Anasema enda weka. That's why I'm saying that to me, the most fitted person to be the governor again for a second time ni huyu Lee Kinyanjui, kwa sababu Lee Kinyanjui inaweza kuwa umuoni kila mahali, aongei sana, lakini kazi yake inafanya nini?
Inazungumza.
Inazungumza. And what do people need? They only need development. So and I think that's why I'm saying that sisi hapa na tukienda tukitoka kwa Lee Kinyanjui hata kuenda juu, why am I saying we elect Raila Amolo Odinga? Kwa sababu unajua Uhuru Muigai Kenyatta yeye ndio president ya Kenya, ako na project zile zinaendelea kama ile yangu ile tunafanya bado chini inaendelea ya lami, itakuwa inaisha. It will depend on nani atakuja. So the continue to be there. The project zile Uhuru Kenyatta ameanzisha zimefika katikati. If Raila wins as the president will continue. But you can see now hii watu ya UDA, they have their contrary issues, the information, wanataka kufanya vitu contrary to what the Jubilee government is doing, despite the fact that they are all of them in Jubilee, wote wako Jubilee, lakini wamegeuka sasa wanalima hiyo the same Jubilee. Wakienda kazi mahali imefanywa mzuri, wanasema tulifanya. Mahali inataka kuharibika, wanasema Uhuru ameharibu na Raila. So to me I would say that wacha Raila tumpe ndio we continue with the continuity ndio itakuwa kwa serikali.
Labda pia umekuwa ukipiga sana hii mambo ya bottom up economic model. Labda ni kwa nini? Unajua wanasema tunataka kusaidia yule Mkenya wa chini pia aweze kupanda afikie Arama mahali ameweza.
Lakini mimi nashangaa hii Mkenya ya chini ni nani? Kwa sababu hii watu wanasema bottom up, nikiangalia ni kusema, it's just hiyo ni kusema tu. Unajua raia ukimwambia mwambia tutatoka chini ukue kama Arama is not possible because they cannot be members of parliament. Arama is a member of parliament. Hii bottom up ni kitu gani? It's just ni kuongea tu, it's just cheating Kenyans that we have ati tuanze na uchumi kutoka huku chini kuenda juu. What is barring them from doing it is they are in the government. Who is the deputy president of this republic?
Daktari Ruto.
Eh? Why is he not doing it now? What has barred him from hiyo uchumi Tuende juu. Unajua ile ni kuongea watu wanaongea, and you know William Ruto is going to put this government in, we will have chaos if William Ruto is going to win these elections. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ile vitu anaambia watu hatafanya. Hatafanya. You know, people are thinking that if today William akichukua kura, hii watu yote wataweka mawheelbarrow hapa chini, hii mama ambao watoto wote waende Nairobi kuform serikali. So we expect them to be wakuwe Nairobi. Which is not possible, practically it's not possible. Economy, you can't tell people that unataka kutoa economy hapa chini kuenda juu. Ati leo kama wewe ulikuwa unauza mboga, uache kuuza mboga uende kuwa na supermarket. Ama butchery uende kuwa ya kuwa, you know, is something which is not practically possible. But in our own small way, we can be able to assist people. Like now, if you look at the agenda of Azimio, they are saying that those people, iko Baba Care, those people will not be able to access medical facility. The government, they have said the next government will make arrangements and have people accessing hospitals and such. They will be giving 6,000 shillings for very, very poor people. What they will retain Kazi Mitaani. And nilikuwa naona juzi watu ya UDA wanasema ati Kazi Mitaani ingekuwe kila mtu alipwe 1,000 per day. And you know, I don't know where they got it from. I think they are just trying to incite people against the government, which is very wrong. Because what we really thought, I sit in urban planning, that department was under our watch because I sit in the transport committee. And what we said was, if, for example, they are paid, even if it's 400 shillings, you can be able to take more people than when you pay just one person 1,000. And in case ni kazi, unajua ni kazi, si kazi ngumu sana wanafanya. And actually supposed to be in slum areas. Mahali kama Nakuru Town West, where the slum come. And you know, when they say like that, it's just inciting. But what I can say, watu ya UDA, they are actually very busy inciting Kenyans against Uhuru Kenyatta's government, when actually they are part and parcel of the same government. If today anything happens, that the Jubilee government has done something wrong for Kenyans, even the deputy president is involved, I'm also involved. So hii maneno ya kwenda kusema ati Raila ati alikuja akakuja akaharibu, hao watu ndio waliharibu because of corruption, ile tunasema kila siku. Let's start by talking of mega scandals. Tuanze ile ya Arror Dam, tukuje inaitwa Kimwarer, enda Kenya Power, enda Kenya Pipeline, go everywhere.
Mheshimiwa, tuache hayo. Those are just allegations. Labda
Not allegations. No, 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 no. Manoti, those are not allegations. You have been seeing people talking about Arror and Kimwarer. Who was talking about it? How much money did he?
Yule ambaye alihusika bado hajawahi patikana mpaka leo.
No, but why? But ako wapi? Si wako hapa Kenya? They are there. You know the people who are, unajua hii ni kama ile unaenda in a peace market place in my place some time back. We used to go to markets when people are too many, wamejaa. Alafu mtu anaenda anaibia mama kibeti. Anaanza kutoroka. Lakini kwa sababu watu wako wengi wanaanza yeye badala yeye ndio ameiba.
Anasema
Nasema mwizi ndio yule, so people get confused in the process, anaenda anapiga kona. Hii maneno ya hii mascandal hiyo iko namna hiyo tu. Hakuna kitu kingine.
Labda mheshimiwa, tuje hapa hivi. Saizi hao presidential candidates ni wanne. Kuna Raila Odinga, kuna Ruto, kuna huyu mhubiri na pia kuna Profesa Wajackoyah. Hawa watatu wamekuwa wakipeana promises. Unajua pia leo nimekuwa nikiona meme mwingine wanasema Raila anapeana promises, Ruto anapeana promises, huyu mhubiri Kaiga sijui Mwaura, lakini Wajackoyah anapeana solution ya kutibu hii mambo yote. Labda unaungana na mkono na hii agenda ya Wajackoyah?
Hapana. Ile Wajackoyah, I think huyo hata is not, hata hastahili hata ku Solution gani?
Anapeana solution. Madeni. Tutauza bangi.
When you are not there, you can be giving some solutions, but career, Ndio uone vile nchi itakupeleka. Jacob is just a joker. That man is a big joker. I was even seeing him dancing last night somewhere. He's a joker. You, we can't go. We cannot take this country to that direction. That tuweke bangi kila mahali. And unajua that man doesn't know the effects. So maybe because he's a professor, hiyo bangi yake anavuta pole pole. Iko watu wengine hawawezi kuvuta pole pole maybe. So hatuwezi kwenda hiyo njia ya bangi, hatuwezi kwenda hiyo njia anasema. I was seeing sijui alikuwa anasema ati sijui snakes zisifanywe nini. Unajua iko kusoma hiyo mtu pengine amesoma sana mpaka maybe kichwa yake I don't think is very properly normal to me. Mi sioni kama is actually is not 100% normal. You can't be a president who is telling people that tukue na bangi, tukue na nini, tufunge nyoka. Those are some of the things which practically they are not possible. They look nice when you talk, but practically it's not possible.
Wanasema pia Wajackoyah pia anajaribu kupita na kura za ama kuharibu kura za Ruto. Sijui kama mtazamo wako ni upi?
Kwani Ruto ako na kura gani hiyo? Hakuna kura za Ruto, hakuna kura za Raila, hakuna kura za Huh?
Wanasema za hustlers, hustlers.
I don't think so. Because that's what people might think. Unajua nani, wacha nikuambie Manoti. You know, you might be one person who attracts a lot of people, crowd. Huh? Unakumbuka ile jamaa ile mhubiri alikuwa anaitwa nani yule asimama kuwa president?
Kismuiru.
Muiru. You know Muiru, you could remember ile crowd alikuwa naye. Na akasema anataka kusimama president.
Wanasema kuna nuru gizani.
Kuna nuru gizani. You know you can attract the people maybe because they are coming to see how funny you look. Hii mtu anasema tuweke bangi anaonekanaje? Ufikiri hiyo watu wanataka kukupigia kura. It is very different. Hawezi kupata kura mingi hiyo. I think Kenya mahali tumefika, watu wanaangalia wanaona who is who. Nani anataka kuwa president? Na unaweza na propaganda mingi kama hizi za UDA. Mimi naona saa zingine wanasema maneno ya bottoms up, maneno ya hustlers. And kama ni hustlers, sijana hustler, one of the people wale wamekuwa nominated kwenda kuwa members of parliament, sijaona kama ameweka hustler hata moja. I was wishing that we could hear that mtu ametolewa Kaptembwa in my constituency, yule anauza mboga, wameweka akuwe member of parliament, ama akuwe running mate.
Running mate.
Unajua lazima ukuwe na pesa. So mimi maneno ya hustlers sijaelewa mzuri. Mi naelewa what I know about hustlers ni siasa tu ile ya kuongea, but they cannot put that one into practical, practically they cannot put it kuwe practical vile tu wanasema.
Labda tuje hapa hivi kwa masuala ya ama kazi ya majukumu ya mbunge, mambo ya uwakilishi ama representation kwako imekuwaje? Miaka 10.
And you know, unajua iko kitu moja watu wengi hawajui. They think that to represent people you must go to the chamber and talk there. Iko we oversight the government and we make laws through committees. Na hata nilikuwa naona mtu mwingine alisema ati sijawahi kuona Arama
Unasema hujaiongea miaka 10 bungeni.
hajawahi kuongea bunge. Do you know if 369 members of parliament, we meet on Tuesday, Wednesday and Thursday? Practically it's not possible. And you know that's a debating chamber. That's what people don't know. We don't make laws at the debating chamber. We sit in committees where we make the laws. Then from there they are taken to the debating chamber. If you wish, you can go and talk and debate. That does not mean that you don't know how to talk. Huwezi kushinda kura bila kuongea. So, but if you wish to go and make a lot of noise at the chamber, you can go and do it. I've been in parliament for 10 years. Last time, people were making a lot of noise at the chamber, they were not re-elected because they forgot that they are supposed to do other things. Like you must come to the constituents and hear what your people are saying. That's the time you can represent them. And if you have something, you go before the committee concerned. We have been there. And we also listen to other members who bring issues to the committee, like questions. We sit in committees, go and ask from the committee members what contributions we have done. The ones, the members of parliament wale unasikia hawajaongea Hawaendangi kuongea chamber. We are very active in committees because that's where everything is done.
Kwa hivyo unasema wewe pale katika debating chamber?
No, it's not that must that you go there and debate. You will just be wasting your time there. And then you know there is no even that time. Hakuna hata ile, you cannot even get time. You know, if you want to talk before the chamber, you must go and put your card there in the morning, then you come back at 2 because you utakuwa umefikiwa. Some of us, we are very busy doing other things. We don't need to, because once you are on the committee, you have given your input. The input will be taken as a committee to the debating chamber by the chairman, or unless he appoints you, because by law, by the standing orders, the chairman is supposed to take whatever you have agreed from the committee to the debating chamber. And I don't think there is nothing which can bar me from saying what I want, because you already talk, you could talk in English and Kiswahili, which I'm doing here. So that is not a big issue. But the big issue is, if you have attended the sessions where you are making the laws have been tabled in parliament, they have debated and they have agreed, you are part and parcel of that law.
Labda tuje kwa hii mswada wako ya busaa. Sijui ilifikia wapi?
Hiyo ya busaa ilienda ikafika mahali ikasemekana busaa is regularized. It is regularized. You know, we came to realize that is regularized. It's only that the provincial administrators have not advised people on what to do.
Kwa hivyo busaa
Is regularized, yes, ni halali. Yeah. It's only that ile inauzwa ni nini? Mtu anatakikana sasa, kama nikitaka kufungua klabu ya busaa, Iko kibali, you just apply and pay.
kibali.
There are things you do and how it's supposed to be consumed. We found it was there. So that's what I was telling you, that when I tabled it in parliament, it was taken back now to the committee, or the committee concerned, that's interior, the security committee, because they are the people are. Then plus the trade, the committee ile inasimamia maneno ya trade. So wakati tuliangalia tukakuta actually is regularized. It's only that we need to put that standard. So which standard most people don't want to put, but is expensive. Because you know you cannot say watu wakunywe busaa, there are certain conditions. So it is there. We confirmed that it was there. And once we confirmed it was there, it ended there. So hiyo kama unataka ile watu wanataka kutengeneza busaa, let them visit the county commissioner or district commissioners, the deputy county commissioners, they will be able to tell them what they're supposed to do. Na busaa utaendelea kutengeneza.
Asante sana Mheshimiwa Arama. Sasa hivi tunaona wabunge wale magavana, maseneta wana launch manifesto zao. Sijui kama pia uko na mpango mwingine, uko na mpango wa kulaunch manifesto ama utaendeleza mahali umekuwa?
Unajua manifesto kama yangu inajulikana. What I've been doing nikipeana bursary, unajua hiyo when you give bursary you say you will continue giving. People wanajua utaendelea kupeana. Nikisimama hapa niseme barabara, like from next week I will be passing around the constituents kujieleza kwa watu ile kazi nimefanya. You don't need to have a sitting somewhere and tell people that now I'm putting a manifesto ionekana. Even when you walk around. No, I've been doing it in my functions. I've been coming with the posters, the small nini you have been seeing. We give to people wanaenda kusoma. Maybe wale watu wanataka kusimama, when you are newly vying, you can come with a manifesto, which of course you don't know whether you will be able to accomplish, because you can say I will put, I said you will, nitaweka lami, nitajenga mashule, you don't know mashule vile inajengwa, unatoa pesa wapi, utasema nataka kuweka. Lakini a continuous member of parliament like me, I've been tested. Mi nimejaribiwa, ni kuenda kueleza watu waniambie kama nimefanya ile kazi walikuwa wanataka, wanipigie kura. Wakiona sikuwa nimefanya, wasinipigie. And you know me, I always tell people like that. Mkiona nimefanya mzuri, nipigie kura. Mkiona nilifanya mbaya, msinipigie. So it's up to them to decide ile mtu anataka kuleta.
Labda tuje kwa masuala ya public participation ya constituency kama sub county level. Labda kuna mpango gani? Kwa sababu wengine wamekuwa wakisema labda haijakuwa ikifanyika.
Itafanyika aje? How do you implement project? Sisi nimesema zote. How do you implement them without public participation? And then remember, in a constituency we have representatives from every area. Every area we have. Hakuna, the law says that you must have Representation from across the constituency. Tuko from the six wards, we have representatives from all those wards. So what do we do? We tell them to give us priorities of what they want using through third person. So tunaenda tunafanya public participation. You know the problem, kwa sababu ya siasa watu wengi hawaendangi kufuata, lakini saa ile wameona kitu inafanyika wanaanza kuuliza ilifanywa wakati gani. Lakini ukiita mkutano leo ya public participation, they don't come. They don't care whether you are calling or not. Lakini ni ile siasa ile mbaya. But if you look at the way we have distributed our resources within the sub-county, you can see that in every area it is they have benefited. Ile pesa yangu mimi na the one I oversee ya CDF. Because tuseme kama ni bursary, we say that everybody from the constituency to apply. And then everybody who applies, if you qualify, because qualification ni gani? Ni kukuwa na voters card ya Nakuru Town West na ikuwe wewe unapiga kura hapo, hatukuulizi ulipigia nani. So you qualify to get. That's how we need public participation. Because everybody is getting, so public participation for what? Why do you go to public? But if you are giving money according to wards, then you need to do public participation and tell them that they have recorded this much money. So that the rest, what will you do with the rest? But as tunasema, anybody who qualifies, in order for you to get, you only need one thing, to be a voter of Nakuru Town West.
Tuje hapa kwa masuala ya kusaidia watu. Umekuwa mstari wa mbele kusaidia familia kwa wale ambao wameweza kupoteza wapendwa wao. Masuala ni iwe ni wakati wa furaha, wakati wa harusi, makanisa na mambo kadha wa kadha. Tumekuwa pia tukiona wafanyakazi wa ofisi yako kila siku wakitembea katika michango na kadha wa kadha. Labda hii mambo ni pesa za CDF ama ni pesa zako binafsi?
Pesa za CDF zitakuwa, utatupia pesa za CDF
ya kusaidia watu.
Unajua hiyo ni watu wengi wanafikiria namna hiyo. Ile wapinzani wangu wengi wanasema ati ni pesa ya CDF. Pesa ya CDF itakuwaje iende kusaidia mazishi? You know, pesa ya CDF, we have a board. Hiyo board every time ukiingia ukipata pesa ya CDF, you give a proposal. Tuseme maybe you have been given 100 million. You say bursary, kwanza you are given percentages. Bursary you cannot exceed 35% of what you have been given. So if you 100 million, you say 35% is maximum. That's 35% is running the office, 2%. There is whatever so that you put that money. So hakuna mahali inasema ati funerals.
Hivyo pesa, pesa ya mazishi
Hiyo ni mfuko yangu ndio fanye biashara. And that's why unaona, imagine leo you are a member of parliament, ukuje kwangu mtu yake amekufa, unataka kumpeleka kwenu Kisii, alafu ukuje au can I be a leader? So lazima even your salary cannot be enough. Remember, members of parliament, ukiingia bunge unachukua loan ya gari, unachukua loan ya nyumba, iko pesa ingine unapata hapo. In fact, by the time members of parliament, ukionyeshwa salary ya member of parliament utashangaa. That's why unaona members of parliament wengi wanaepa kwenda kusaidia watu kwa mazishi, kwa vitu kama hizo, kwa sababu hawafanyi biashara. You know me, I'm doing my business.
Kwa hivyo hizi pesa zote ni zimetoka kwa mfuko yako na unafanya kazi.
Ya mfuko, because I do business. Mi nafanya biashara zangu. And you know, even before I became a member of parliament, nilikuwa nafanya hizo biashara. Ndio nikakuwa na pesa, nikakampeni, nikakuwa mjumbe. I didn't stop working, doing my businesses. I do businesses everywhere. Imagine before I became a member of parliament, nilikuwa natafuta mjumbe anisaidie, anionyeshe mtu fulani, ni anipe biashara nifanye. So I'm now seated as a member of parliament. So I don't need anybody to take me there. I go myself niende kutafuta biashara. So ukifanya biashara, hiyo biashara ukipata pesa ni unakuja kusaidia watu ya constituency, because watu ya constituency wakikuja kulia kwako na wewe uanze kulia, you will be a useless member of parliament. So hii pesa zote tunatafuta, and then we even talk to friends. I remember wakati ya corona, I was burying people from my constituency at a very high rate. So it made me now look for friends. As much as I do business and have money, I told them I cannot be able to. Nikaenda kwa Matiang'i, nikamwambia wewe unanisaidia. I talked to the president at one time, nikamwambia watu wanakufa sana, unisaidia. I talked to senior civil servants, And I was able now to, because we could not even do fundraisings. Imagine mtu alikuwa anakufa, inasemekana akuwe buried within the next 12 hours. So tunaenda tunaongea pale, tunachukua coffin, tunaweka, mtu anapelekwa. So hii ni natoa pesa yangu kusaidia hiyo watu yote. Leave alone even that one. Hata hiyo watoto tunapeana pesa kwenda shule, eh? Ya CDF. We go back again and buy them uniform. We go back even do shopping ile wanaenda kukaa naye. So hii ni kazi, si kazi rahisi vile watu wengi wanafikiria.
Tuje hapa hivi kwa campaign. Kila siku ya Jumapili wanasema kunakuwa na kanisa ya Arama. Labda hii kanisa ya Arama ilianza lini na labda objective yake ni nini?
It has been starting. That's what I started from the time.
Ni campaign, one of the campaign thoughts ama?
No, of course wakati ya campaign you get people coming to you and na unajua watu wakikuja kwako, I realize wengi hata hawaendangi kanisa. Unajua kwangu imefunguliwa, iko wazi.
Gate yako iko wazi.
Iko wazi, watu wanakuja kunitembelea. So nikasema badala mkuje mkunywe chai na kuenda, because kupeana chai ni kitu nimepeana even before I became a member of parliament. So nikasema badala nyinyi mkuje hapa mnakunywa chai na kuenda, wacha tukue na wahubiri wanakuja wanahubiria nyinyi. And it comes automatic. Hata nikishinda kura, sasa ile nimeshinda kura namna hii, kanisa inafanywa just for one month tunafunga. People, you cannot see people there. Lakini ikifika hiyo mwaka kile kama kura inaanza kwenda kufika 6 months to elections, utaona watu wanataka kuja, wanasema wanakuja kanisa. Wanakuja wanakunywa chai, wanahubiriwa, wanatoka.
Na unawapa sadaka.
I do. Nawapea. Sasa transport wanaenda. Na ni kitu nimefanya kila wakati.
Kwa hivyo hiyo sio mambo ya swala ya kampeni, hiyo tu ni imetoka ndani yako, watu wanakuja kwako.
No, watu wanakuja. Nao ungekuwa ni wewe ungefanya nini? People come around 4000, 5000. Wanakuja wanasema, "Mheshimiwa, tunataka kuja kuomba na wewe." So utawaambia ati hutaki? Si unawaambia uje niwaitie pastors. So you go like the other day tulikuwa na SDA, you call all of them, wanakuja.
Be any challenge labda?
Hakuna challenge, those are ordinary people. Once they come very early in the morning, wanaangaliwa pale hivi there are voters Nakuru Town West, iko njia tumeweka hapo. Wakimaliza kutoka, wanakuja wananawa mikono, wanakunywa chai, wanangoja mimi nikimaliza na watu kutoka nje, ndani tunatoka nje, wanaanza kuhubiriwa 30 minutes. After that one tunaongea maneno kidogo na wapea nafasi pia wanaongea, tukimaliza wanatoka wanaenda.
Labda swala la mwisho, Mheshimiwa Arama, kuna mambo ya empowerment. Wanasema kwa hii miaka labda Nakuru Town West umefocus sana na mambo ya masomo, labda kuna ile mambo ya youth empowerment, kuna mambo ya Uwezo Fund, labda iko vipi?
Unajua watu wengi empowerment, even hii kazi mitaani, hiyo ni empowerment, hiyo unapea watu waende kufanya. Ile pesa tunapeana pale ya Uwezo Fund ni empowerment. Hii kazi inafanywa hii ya lami hii tunaweka. You know that's empowerment because labor watu wanatoka hiyo labor, hiyo manual labor inatoka wapi? Si ni watu ya hapo, that's empowerment. But if somebody there is that anataka uende kumwandikia watu Nairobi, utatoa hiyo nafasi wapi? When we have police officers, that's the work of employment of police officers, recruits, prison, police, Kenya, hii inaitwa Kenya Army or AP, that's empowering people who will come from the, that's what I can do. But the proper employment is done at the county level. Because the county level you can employ clerk officers, you can employ madaktari, you can employ administrators. So members of parliament were left with very few employment you can do apart from hiyo police vile nimesema. So empowering the youth ni kuleta projects wakuja waseme ukuwe studio waseme when kama barabara inatengenezwa Mwariki, mi naenda napita niulize kama hii watu ni wa Mwariki. Nikikuta ni wa Mwariki, then I would say hiyo ni sawa. Tukikuja kazi mitaani, mi napita naenda nakuta watu wanafanya kazi London, nauliza hii watu yote ni ya London, nikiambiwa ni hiyo, niteremke sharp hapo niende hivyo, then I'm done.
Na hii kazi mtaani, mheshimiwa, imesimama, sijui wanasema imesimama sasa hivi hawafanyi
Haijasimama. Nani anasema? Nani anasema?
wapinzani.
Wapinzani gani? Walisimamia wapi? People are still working. Hata kama inasimama haina shida, itarudi. Ikisimama itarudi. Unajua watu wa siasa kusema ile vitu hawajui iliwekwa namna gani. Kama imesimama bado itarudi. Kama iko kitu imefanya ikasimama, I'm not aware kama imesimama. Lakini kama imesimama, wale wanapiga kelele si hao walisema ikuje. Why do you make noise on something which you didn't know? Wewe hujui kama kazi mitaani is an initiative of Uhuru Kenyatta na serikali yake. So kama ameisimamisha kidogo iko shida kweli, si itarudi.
It will come back, but it is still on, I know.
Kwa hiyo miaka 10 ambayo umeweza kuongoza, labda kumekuwa na changamoto yoyote, labda kwako binafsi ama pia kama mbunge?
I think ile changamoto niliona we have ni watu wengi wako na ujinga, iko watu wachache. Hii wanasiasa, hii maactivist wengi wanakuwa na ujinga fulani where they wanaongea vitu zingine hata zile haziko. Wanasema maybe umekula pesa kama hiyo, unasikia wanasema ati pesa ya matanga ni pesa ya CDF. Hiyo ni ujinga, si that ya wajui, wanajua, lakini ni ujinga. Mahali unakuta wanasema hii maneno ya kutengeneza perimeter walls, mheshimiwa amekula pesa, ni ujinga. So hiyo ndio naona ile ujinga wote natakana waeleze, waambie wawache. Lakini in every society, vile nilisema, you can't miss idiots. Idiots are everywhere. Those are the people I call idiots.
Asante sana mheshimiwa, labda uweze kutazama kamera uzungumze na wapiga kura. Saizi imebaki kama siku 50 peke yake zimeweza kusalia tufike katika uchaguzi mkuu. Ningeomba tuweze kutazama kamera uzungumze na wapiga kura wa Nakuru Town.
Nakuru Town West nataka wanipigie kura kwa sababu nimefanya kazi mzuri na hao wanajua. The majority of people from the constituency, I'm sure they appreciate. If you appreciate my work, wewe unipigie kura mtoto yako asome, unipigie kura niendelee kutengeneza barabara, unipigie kura niendelee kukusaidia kama uko na matanga, unipigie kura niendelee kukusaidia kama uko na harusi, unisaidie nirudi kura so that ndio hii maneno yote tunasema ya raha na mimi nikue, kwa sababu hakuna mahali mimi siendangi. Munipigie kura kwa sababu kwangu pale nitaendelea kufungua, mtaendelea kukuja. So those are some of the things mimi nataka niambie watu, lakini mkiona sijafanya pia ni uamuzi wenu, msinipigie. Kama yuko mwingine anaweza fanya vyema kuniliko, I would also be happy. But so far as I'm concerned, I think I'm the best.
Asante sana Mheshimiwa Arama, na tunakutakia kila laheri katika ugombea wako wa kiti cha ubunge kwa tamu ya tatu. Unasema ni Arama tano fresh. Arama tano fresh.
Wanasema 10 bila break.
10 bila break.
10, 10, 10 bila break. Hiyo ndio sasa hiyo the latest.
10 bila break.
10 bila break ndio wanasema.
Labda ukisimama sasa hivi Mungu akiweza kusaidia uweze kupita, utasimama tena MP?
Of course, why not? Kama nimefanya kazi mzuri na watu wanasema Arama already wamesema Arama, wamesema 10 10 bila break.
Mbele ya miaka 20. 10 bila break.
So it means now they are talking up to 2027. So who am I to say no?
Kwa hivyo unaenda 20
Already what 32. Yes, already they have said. Wamesema 10 bila break.
Bila break.
So mimi ni nani nikataa?
Na ukimaliza hiyo 10?
No, si watasema ingine tena, tutaanza pengine. Tutatafuta njia ingine. Watatafuta ingine. So unajua ni wanatafuta. Maybe wataanza tena tano. Unajua that's how things go. Lakini raia ndio wanapiga kura. Kama wameona unafanyia kazi mzuri, watakurudisha hiyo 10 tena waongeze ingine. You never know. Ikifika siku hiyo wanasensa another kusema maneno ngine.
Labda utaki kwenda juu, labda useneta, ugavana na pia labda kurudi kule nyumbani Nyamira.
Hapana, mimi siwezi kurudi Nyamira. Unajua watu wengi hawajui that mimi vitu zangu zote ziko hapa. I've invested everything in Nakuru County. I don't think I will go back to my home. Huku watu hata hawanijui. So utaenda kusimama kura uanze kujenga nyumba, sina nyumba, nyumba zangu ziko hapa, utaanza kuanzia wapi? Mimi ni mtu ya hapa, tutamalizania hapa. And you never know. We have also kids who are growing up. They might want to contest at one stage. That's why inasemekana tenda mema, enda zako. Na usiende kufanya vitu utafanya watoto yako pengine waende kusimama kura wakosa, waambie baba yao alikuwa ni mtu wa kutusaidia. So that's why we also do the things for the purpose of our kids. So mimi nitakaa tu hapa, lakini if people tell me that wanataka nipande niende juu, bado nitapanda tuende kutafuta ma certificate kama ile ya Sakaja. You never know, maybe we don't have those certificates. So usianze, ndio nasema you never know.
Iko ama hakuna?
Huwezi kujua certificate yangu iko wapi mpaka siku ile nikisimama pengine ukute ni kama ya Sakaja. So we must also think about it.
Asante sana Mheshimiwa Arama. Mtazamaji wa Manoti TV, imekuwa ni kitengo cha Sema na Manoti 2022 na tumeweza kuzungumza kwa mapana na marefu na mbunge wa Nakuru Magharibi mjini, Mheshimiwa Samwel Arama. Hadi wakati mwingine nasema ni asanti.